Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Josia Steven, ni mwalimu Namungo Football Club. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuona mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya jamani. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameweza kutuongoza sisi kusafiri kutoka Lindi kuja mpaka Zanzibar. Tumefika tukiwa salama, tukiwa watu wenye afya njema, tumefanya na mazoezi, tuko salama. Kuelekea mechi ya kesho, sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri, psychologically we okay, tactically and technically we okay. Tunategemea kuona kwamba kesho itakuwa ni mechi nzuri yenye ushindani kati ya sisi na Melinne City. Kwa yoyote aliyejiandaa vizuri atapata matokeo, lakini we hope kwamba sisi kama Namungo tutakwenda kupata matokeo mechi ya kesho kwa namna ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya mashindano haya kutoka kwenye mwaliko wa serikali ya Tanzania visiwani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali shay kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka salama na mpaka hivi sasa inakuwa na mwaka mpya. Na la pili, katika mchezo wetu wa kesho tukijaliwa, kwanza tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupa fursa hii ya kuingia katika ligi ya Mapinduzi Cup. Na katika mchezo wetu wa kesho tumejipanga vizuri kusema la ukweli, japokuwa ni siku chache kwanza mazoezi, lakini wachezaji wetu ni wale wale. Tumecombine uzuri na kwa bahati tumepata maelezo ya tumekuja na kochi mpya, lakini ni kumtaja ni kidogo nini, lakini head coach ni mwenyewe mwalimu na msaidizi wangu amekuja na tekniki nzuri kabisa na zidi kuendelea na mazoezi, na leo hii wapo katika mazoezi, na sisi tunashukuru Mungu, wachezaji wote wako salama na katika hali nzuri.
Kabla ya awali kuanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kutufanikisha kuona mwaka mpya. Mimi kwa niaba ya wachezaji wangu au kwa wenzangu au kwa kamati yetu ya Melinne City, tumeamka vizuri na tumejiandaa vizuri, na mpaka sasa hivi tunavyozungumzia timu yetu iko kwenye maandalizi mazuri. Kwa hiyo tunachokiomba Mungu atuamshe na roho kesho siku ya Jumapili kuja kufanya kazi ndani ya uwanja wa Amani. Tuna wasiwasi na hili.